Nyama steak nimekata cubes cubes, tangawizi kijiko kikubwa, kitunguu thomu kijiko kidogo cha chai, kijiko kikubwa cha manjano, masala Kashmir kijiko kikubwa, chumvi kijiko kimoja na nusu. Utachanganya kwa vizuri, utaongeza maji na ufinike mpaka iive vizuri nyama yako. Nyama iko tayari, imekauka maji na imeshaiva. Naweka kwa kando ipate kupoa. Naendelea na viazi. Viazi kilo 1.25 nimekata kiasi hichi. Naweka chumvi vijiko 2 vya chai, manjano kijiko cha chai na masala nusu kijiko cha chai. Naweka na maji. Nachanganya vizuri ili mixture yangu ya spices zote zishikane vizuri na viazi. Nafinika viazi ili vichemke vizuri, ila paka uwe makini kusudi visivurujike. Viazi viko tayari na sasa naweka kipande kimoja cha ndimu. Nitaviwacha viazi vipoe kabisa ili niweze kuweka kwenye nyama. Nyama imepoa na viazi vile vile pia vimepoa. Sasa natumia toothpick kuwekelea kiazi na nyama. Maanake toothpick ni nyembamba, kwa hivyo haitosumbua kuweka kiazi ili kusudi kisipate kupasuka. Nimeweka mafuta kwa frying pan na yako tayari. Sasa natayarisha mayai ili nianze kukaranga. Taweka chumvi kidogo, manjano kidogo. Utachanganya vizuri. Mafuta yako yatakuwa kwa medium heat. Utaweka stick zako 4 ama 5 kwenye mayai kusudi zisikusumbue katika kubeba. Utazigeuza kwa umakini ili zisikatike ama kushikana shikana. Na sasa ziko tayari, naweka kwa sahani kando. Mishikaki yetu ya kukaranga iko tayari. Nadhani mtaipendelea kwa iftar, kwanza ni nzuri. Na hapa niko na chatini ya ndimu na tomato sauce unaweza kulia. I hope mtaipenda hiyo recipe. Please msisahau kulike, kushare, kusubscribe na comments. Asanteni.